Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Ndugu Seif Shabani Mwinyi amewaomba wasimamizi wa mradi wa ujenzi wa ghala la kuhifadhia mazao linalojengwa eneo la Kizimbani kwa usimamizi wa mradi wa Sumkuvu kuhakikisha wanajenga ukuta unaozunguka ghala hilo pamoja na uchimbaji wa kisima katika eneo hilo. Katibu Mkuu ameyazungumza hayo katika ziara aliyoifanya ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa ghala la kuhifadhia mazao linalojengwa eneo la Kizimbani, ambapo mpaka sasa ujenzi umekamilika kwa asilimia 96.
Hapa nadhani kuna umuhimu wa kujengwa ukuta na consultant na contractor amekubali ukuta utajengwa, lakini pia tulishauri pachimbwe kisima kwa sababu structure kama hii siku hizi nyumba yoyote tu hata ya mtu wa kawaida tu basi hajisikii raha kama hajawa na kisima chake ndani. Kwa hivyo hapa eneo kama hili ambalo lina jukumu kubwa sana la kiserikali kwamba pawe hapana kisima. Kwa hivyo tumetoa maelekezo hayo ya kuchimbwa kisima, na sisi wizara kama ni wizara dhamana ya kuhakikisha uhakika wa chakula, tumekuwa na maghala huko ambayo tulikuwa tunatumia kuhifadhia chakula, lakini sasa hivi tunajiandaa kama wizara kwa kushirikiana na serikali, haswa hasa Wizara ya Fedha, kupata fedha kwa ajili ya kununua chakula chengine cha hifadhi baada ya kile ambacho kilikuwepo kilikuwa tayari kiko kwa muda mrefu tayari kimeuzwa. Kwa hivyo maghala haya tunategemea tuyatumie katika uhifadhi wa chakula cha hifadhi ya taifa.
Katika wakati tofauti, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo amepata nafasi ya kusikiliza changamoto za wafanyakazi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo ZARI iliyopo Kizimbani mara baada ya kufanya kikao na wafanyakazi hao.
Mimi sijalipwa na nafikiria nitaondoka kesho kutwa sitolipwa. Sijalipwa hata mara hii mara moja, na mimi niko taasisi. Kwa hivyo nakufikiria niko siku chache kidogo kuondoka. Kwa hivyo nataka leo lichukue hili ili kabla ya kuondoka ili na mimi nitakuwa roho yangu kuja kwako nione ufahari kwako kwangu mimi.
Tunafanya kazi hizi project, kuna mchango wa serikali, kuna mchango wa kimataifa. Hatupati hata senti ya support. Sisi last time tumepata pesa, tumeanzisha drip irrigation hapo nyuma. Tangu hajaondoka mkurugenzi aliyopita yule mpaka leo hatujapata hata senti, lakini still tunafanya kazi ili mradi kazi ziende. Mazingira ni magumu katibu, tunaumia.
Sisi wafanyakazi wa mabondeni, vitendea kazi hasa marine boot hatuna mheshimiwa. Tunaingia katika mazingira hatarishi, watu wengine ndio tushakuwa watu wazima, miguu ndio ishachoka kuparamia magari, ukija huku nakutana na majiti na kuwa mtihani.
Akizungumza na wafanyakazi hao, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo amewasisitiza wafanyakazi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo kuhakikisha wanatunza vizuri taarifa za taasisi ili kusaidia kupima ufanisi wa utendaji kazi katika taasisi.
Changamoto hizi nazipokea, na changamoto wakati mwingine inakuwa ni fursa, kwa sababu ukipokea changamoto basi utapata namna ya kuitatua. Kwa hivyo statement ambayo mie nimeitoa na nimezungumza hata hawa na hawa chama chetu cha wafanyakazi, na tumekubaliana kwamba hebu sasa hivi mie ndo nimekuja hapa, basi hapa nilipokuja mie hapa, wacha hapa nianze sasa hivi hapa, asiwepo mtu hapa unakwenda likizo akawa hajapewa pesa ya likizo. Kama sikupata taarifa, ndio maana tuna taasisi nzima ile, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Takwimu kwa kweli ni kitu muhimu sana, na takwimu not necessary number sijui 2, 3, 4, taarifa, kupata taarifa tu kwamba kule ZARI sasa hivi kuna hili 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 na hili. Mfano hapa hii mashine, kwamba pana mashine hapa imenunuliwa na wenzetu wa TANPA. Sasa kuna kitu kimezungumzwa, nimekuja mimi nitapata taarifa, nitajua ile hali halisi ilivyo. Kwa hivyo taarifa kwa kweli ni kitu muhimu sana sana tena. Bila taarifa huwezi kufanya jambo.
Nikiripoti Johnson Daba, Sajuki Online TV.